Shughuli za biashara na uchukuzi zilisitishwa kwa muda katika kaunti ya Kirinyaga baada ya wakazi wakiongozwa na mbunge wa Gichugu Njogu Barua kuandamana. Kero yao ikiwa pendekezo la kubadilisha mji mkuu wa kaunti hiyo kuwa mjini Kerugoya, kinyume na makubaliano ya awali ya kufanya mji wa Kutus kuwa makao makuu ya kaunti. Walimlaumu seneta wa kaunti hiyo Daniel Karaba kwa masaibu yao.
Mimi nataka kusema nikiwa mbunge wa Gichugu, nimekataa hiyo kabisa kabisa. Mmekataa nyinyi? Tumekubalia headquarter ikuwe Kirinyaga, ikuwe Kutus. Headquarter ikuwe Kutus.
Kulingana nao, kaunti hiyo itapata hasara kubwa kwa kuwa tayari zaidi ya shilingi milioni 400 kutoka kwa wananchi wanaolipa ushuru zilikuwa tayari zimetumika kuwekeza katika mji wa Kutus. Na katika kaunti ya Baringo, viongozi wa kaunti hiyo wakiongozwa na gavana Benjamin Cheboi wamepinga hatua ya huduma ya misitu nchini KFS kuorodhesha eneo la Mukutani kama msitu kwenye gazeti rasmi la serikali. Viongozi hao wanadai hatua hiyo itatatiza juhudi za viongozi wa kaunti hiyo kuwapa makazi maskwota katika eneo hilo. Walidokeza kuwa ardhi ya eneo la Mukutani ni ya umma na katu haipaswi kuorodheshwa kama msitu. Na hatimaye katika eneo la mashariki ya nchi, viongozi kutoka kaunti za Machakos, Makueni na Kitui wamezindua jumuiya ya biashara inayolenga kuimarisha biashara na uchumi katika kaunti hizo.
There be any Kenyan anywhere who doubts the reality of devolution, I think they better wake up the reality. And that's why in the Coast region they came up with Jumuiya ya Pwani, the North Rift Economic Bloc, and others. In fact, I would like to think that the three governors were acting rather belatedly.
As we discuss, we should be mindful of that because we want this beautiful baby to be born well and not to mix things.
Somewhere in the process of actualizing the economic bloc, which brings the people from Southeastern together.
Wakizungumza katika eneo litakapojengewa jiji la kisasa la Konza, viongozi hao walieleza kuwa ipo haja ya miungano kama hii ili kufanya dhabiti uhusiano baina ya serikali za kaunti na kuleta maendeleo kwa wakazi wa kaunti husika. Eunice Omolo, QTV.